Naambia tutumie Subaru. Sasa Ndaro naambia Zanzibar unaenda uendi? Eh, Kizimkazi unaenda uendi? Basi dakika 5 baadaye ikabidi Dula apigwe benchi kwa sababu imani yake inaonekana ni ndogo na nafasi yake ikachukuliwa na mkali Eliudi. Yaani hizi process zote wanazohangaikia kwa ajili ya kwenda huko Zanzibar, ili mradi tu akale ule ubwabwa wa Kizimkazi Festival. Yaani huo ni wali unapambaniwa. Sasa Ndaro anatoa historia kidogo kwa Eliudi kwamba bwana, mimi nilipiga maji, Dula alisoma dua. Sasa Eliudi naambia wewe unaweza la kupiga maji yatawanyike, wewe una mafuta. Ambia Dula ndo hana imani. Ulipigia fimbo gani? Ambia mkaratusi. Ulifeli mdogo wangu. Ambia wewe nikuonyeshe hii fimbo. Hii fimbo ndio ambayo unatakiwa uende ukakungutia yale maji alafu faster tu ni yanayeyuka. Ndio sisi watu tumebarikiwa bwana. Sisi watu tuko blessed. Ndaro anaambia kwa uhakika. Pasta uhakika. Ndaro kabadilisha mpaka viatu. Aliona zile Jordan labda zimekaa kidunia ndio maana maombi hayakubalika. Kavaa hivyo viatu nakwambia mbele viko kama skonzi. Basi.